Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya Disemba 30 hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ikiwa siku ya Jumamosi tunakutana tena katika nafasi hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, nisipoteze wakati, nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo nimekuandalia hii hapa siku ya leo nzuri ya Jumamosi. Moja kwa moja nianze na Mwananchi, huyu hapa anakuambia mpango kwa nini wananchi hawaoni uchumi unavyokuwa. Alafu anakuambia kamanda, uongozi koti la kuwazima. Uongozi ni koti la kuwazima. Alafu pia anakuambia Lissu aanza vita vyake, atoa waraka wa kwanza. Juu hapa anakuambia hatima ya George Weah kuweka historia mbio za urais Liberia. Alafu anakuambia Rwegasira, viongozi wa dini kusifia kuipongeza serikali siku si kitu kibaya. Yani ni maoni tu ya Rwegasira. Alafu anakuambia Mwananchi huyo katika upande wake wa nyuma anakuambia TFF ya baini madudu kibao ligi kuu bara. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia vigogo wamiminika urejeshaji fomu, George Weah alivyoshinda kwa kishindo urais Liberia. Alafu anakuambia uawa kwa mshale akidai deni la shilingi 40,000, 4,000 tu, mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia serikali yapiga marufuku matumizi ya dola soko la ndani. Simba kazi kwa Ndanda. Yeah. Hiyo ni Habari Leo. Nikiligeuza upande wake wa nyuma pia tunakutana na habari za michezo hizi hapo na burudani. Wanakuambia Simba kazi wanayo kwa Ndanda leo. Kakolanya kuishitaki Yanga TFF. Alafu anakuambia Wenger hana hakika kwa Sanchez. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Nikamate Nipashe wanakuambia kaunti JPM benki ilivyoshtua vigogo, benki kuu yashusha kibano kikali Airtel. Alafu anakuambia wanaowatoza watu kwa dola bongo kukiona. Alafu pia anakuambia gharama simu zote mkononi za fyekwa. Hiyo ni Nipashe. Upande wake wa nyuma anakuambia DJ Juma tutawapoza mashabiki kwa ushindi. Tishishi mbi aipania Mbao FC. Hilo ni gazeti la Nipashe. Tukimkamata Mtanzania hapa anakuambia BOT yachunguza hesabu za Airtel, vigogo wapigana vikumbo tume ya maadili. Pia anakuambia Dr. Mpango, hii ndiyo hali ya uchumi. Uingia ukurasa wa 3. Afu juu anakuambia TCRA yatangaza bei mpya ya kupiga simu. Afu anakuambia George Weah sasa ni rais rasmi katika nchi ya Liberia. Upande wa nyuma Mtanzania anakuambia dula la 12 VPL mmejipangaje? Afu pia anakuambia Max D Bruni ni Messi wa Man City. Moja kwa moja nikamate Mwanaspoti huyu hapa anakuambia Simba Sport Club pamoja na Yanga za tikiswa bara. Afu anakuambia Mrundi ataka Okwi arudi da. Haji Mwinyi ndiyo safari tena Jangwani. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Champion wenyewe anakuambia mmesikia balaa la Msuva. Simba hapa Kim Poulsen hapa Goran. Yanga mambo yake ni babu kubwa. Alafu pia anakuambia Chirwa Kwasi uso kwa uso Zenji. Hilo ni gazeti la Champion. Nikikamata Risasi hapa, Risasi wanakuambia mzee wa upako anunua msalaba. Anunua msala wa Kakobe, aongea na Risasi apasua jipu pwa. Alafu pia anakuambia viongozi wa dini watoa matamko. Pia Esma aanika siri ya kuikacha pati ya Zari. Hilo Risasi katika upande wake wa nyuma anakuambia mastaa wa Bongo aibu yao 2017, ateseka kitandani kwa miaka 11, babake apofuka macho. Hilo ni Risasi, mpenzi mtazamaji. Nikamata Sani hapa wanakuambia msanii Bongo akili kumroga Wema Sepetu, Alikiba augua ghafla na kuzua taharuki. Afu nakwambia penzi moto AY adaiwa kubadili dini na kuwa Muislamu. Majuto Lulu aanza kujutia kupokea simu ya Kanumba. Hilo ni gazeti la Sani. Katika upande wa mbele hapa nakwambia mazito mjamzito ayaingia mateso Libya. Tundu Lissu amwanika afande aliyemtoa machozi. Afu nakwambia Marekani yawatia pini waunda mabomu Korea. Afu juu nakwambia lo Lulu ajutia kupokea simu ya Kanumba. Hayo ndio magazeti mpenzi mtazamaji ambayo ilikuwa nimekuandalia siku ya Jumamosi hapa nzuri ya tarehe 30 Disemba hii hapa 2017. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hapa Mkatavi TV. Kuna neno zuri limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili tuna limeandikwa fuatilia, libonyeze ile hapo neno, utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapo, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa katika channel yako nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia Jumamosi njema na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.